Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Kazaura Fish Center.
Karibuni sana hapa kwa Kazaura Fish Center. Muweze kupata vitu vya asilia kutoka Bukoba. Sana karibu sana kwa Kazaura Fish Center uweze.
Na wewe ndio Kazaura mwenyewe.
Mimi ndo Kazaura mwenyewe hapa.
Okay.
Karibuni sana uweze kujipatia vitu vya Bukoba kama hivyo unavyoona. Hizi ni njugu mawe mbichi, enshoro, ezomuka, amalonda.
Enshoro. Okay. Okay.
Wazibona. Alafu egini kashuli.
Wasikilizaji wanataka kujua Kiswahili.
Aha, hii inaitwa kashuli, lakini Kiswahili kinaitwa kiazi kikuu.
Kwa hiyo hii ni nini? Kashuri. Okay. Kiazi kikuu.
Hiki hapa.
Okay.
Yeah. Kama hivyo unavyokiona, iko vizuri kabisa.
Sawa. Endelee.
Nimeingia leo.
Wow.
Haya yanaitwa masoma.
Masoma.
Haya hapa yanaitwa masoma haya.
Na baadaye msikilizaji, kwenye kipindi kijacho nitakueleza faida za mazao haya ambayo ni adimu sana. Mzungu hataki ujue, anataka ule chocolate.
Ni kweli. Karibu, mnaweza mkaingia ndani pia.
Hatujamaliza bwana.
Okay. Hizi tunaita ntongo nani nyanya chungu pia.
Mtongo. Waswahili wanasema nyanya mshumaa.
Nyanya mshumaa. Alafu pia kwenye friji hapo unaweza ukajionea kwamba kuna vitu vinaitwa mtura. Hizi hapa. Hizi ni mtura, lakini Kiswahili ni nyanya chungu ndogo. Hizi hapa.
Hamna Kiswahili yake, hii inapatikana huko huko. Na hii ukifuatilia kipindi kijacho tutakueleza tiba.
Yes.
Hii ni chakula tiba, lishe.
Yeah, ni kweli.
Kina Dr. Fadhili tutakuwa nao next, no, nitakuwa naye kwenye Sabasaba. Na wewe tutakuwa kwenye tamasha yetu ya Sabasaba tangu tarehe 1 mpaka tarehe 10.
Na mimi nitakuwepo pia. Lakini sawa sawa.
Tuwaonyeshe, huna haja ya kwenda hospitali kila hii.
Hii inaitwa Vitomas.
Eki Thomas, wow.
Yes. Hii ni matunda ambayo ni asilia pia.
Yeah.
Yenyewe inapatikana kule Bukoba. Alafu kunakuwa na njugu mawe ambazo ni mbichi.
Fresh.
Mwanzo tumeona zile za maganda, lakini hizi ni mbichi ila zimeshaondolewa maganda. Kuna watu wengine ambao ni wavivu wa kutoa maganda, kwa hiyo sisi hapa tumeshawatolea kabisa maganda.
Mnawatolea kabisa.
Ndio hizi hapa kama unavyoona ziko safi.
Okay. Wahaya wanaita nini?
Hizo zinaitwa enshoro.
Enshuru. Yeah.
Alafu kuna mtindi ambao tunautoa Biharamulo.
Umenikumbusha kuna msemo mmoja Bukoba
Ndio. Ndio.
wanasema kwa sababu kawaida tuna watoto wanazuiwa kula kwenye majumba ya watu.
Naam, naam, naam. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini kuna msemo unasema jamani, okay, silagi kwa watu, hata ndizi zenye nshori, yani ikiwa na hii, yani hiyo unavunja miko.
Hata zenye njugu mawe, sawa sawa. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa sio kwamba ni kwa Wahaya tu, hii tunatakiwa wote tupate.
Kila mtu.
Hivi ni virutubisho vya hatari.
Kweli.
Tutakuwa na Dr. Fadhili kwenye Sabasaba atawaeleza faida.
Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa. Ya hizi bora.
Wanakwambia usipokula chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula.
Naam, naam.
Yaani wewe unabugia madawa tu.
Sawa kabisa.
Yeah.
Lakini pia tuna huu mtindi unatoka Biharamulo. Huu hapa.
Okay.
Umepaki kwenye lita 1 na lita 5. Unaweza ukaonja nikakuletea glasi ukasikiliza ili ukawaelezea wadau kwamba haya maziwa ya Kodis.
Yes.
Leta glasi mara moja.
Ni tofauti
Kuna utofauti mkubwa sana haya maziwa.
kati ya maziwa haya ya ng'ombe wa kizungwa. Unajua ng'ombe nao wameanza kuwatia GMO, wanaita genetically modified organisms. Yaani na ng'ombe anatengenezwa, anapigwa sindano huku, sio sawa.
Yeah. Lakini haya yale.
Tuna yale ng'ombe wa Ankole wanaitwa. Mungu anasema kuna mahali kwa Nabii Christ Masia ameandika kwenye andiko lake Mungu, andiko linaitwa Ramani.
Naam. Naam, naam.
Mungu anakuwa quoted akisema, ole wenu mkiwatowesha wale ng'ombe wa Ankole, wale wenye mapembe ya hivi. Anasema wale mimi ndio niliowaumba.
Okay.
Hawa wa sasa si wangu, ni nimewatengeneza viwandani. Wale hawana gout. Watu wanauza wanaumwa, sio nahitaji Kiswahili, yale magonjwa ya kwenye magoti ni kwa sababu ya huyu ng'ombe huyu wa kutengenezwa.
Yeah.
Cholesterol hamna. Kwa hiyo watu wakifika hapa kwa Kazaura,
Hii ni moja kwa moja, yani maziwa kwa Kazaura. Yes, unapata kitu asilia. Moja wale kila siku.
Yes, natural food products.
Yes.
Safi sana.
Hapa ndani kuna kila kitu kama hivyo unavyoona.
Farmer's Choice.
Yeah. Hizi zinaitwa nkeje.
Mkeije, aina fulani ya samaki.
Ehe. Yes, ni aina fulani ya samaki.
Hawa sio ni wakubwa kuliko dagaa, lakini wana jina lao.
Ehe, lakini hawazidi zaidi.
Wanaishia hapo hapo.
Wanaishia hapo hapo. Mwingine kwa mfano kama vijana wa siku hizi.
Ila tu mzungu sio tukamletea, maana anaweza akawatia madudu eti yanenepe.
Lakini hizi hazikui zaidi. Ziko hizi hapa na zimeshakaushwa moja kwa moja. Ehe, zimekaushwa. Kwa hiyo naam.
Ndugu mtazamaji, mimi kwa sababu ni Mlangila, ukoo wa kifalme sigusi, siruhusiwi kugusa kabisa aina yoyote ya samaki. Ndio mila yetu. Ya? Munkango.
Yeah.
Unajua eh? Sisi ndio Walangira wa Kiamtwara.
Najua sana. Sawa.
Ya, sasa hivi tunaye Crown Prince Mutashaba.
Okay.
Ya, baada ya, kwa hiyo siruhusiwi kugusa, lakini ni chakula kwa raia.
Sawa. Ni kweli, kweli.
Sisi ni wafalme lakini raia wale.
Na hizi matumizi yake ni kwamba mtu anaweza akajiuliza kwamba vimebandikwa mbona ni vidogo vidogo. Lakini hii wanachukua kamti kamoja, anaweka kwenye moto. Kwa hiyo pale inapokuwa imeandaliwa ndizi pamoja na zile nyanya chungu zile ndogo ambazo tumeona hapo awali, alafu anakaweka pale kanatoa moshi kidogo.
Mtongo zile.
Kwa hiyo mtu akila ile flavor yake, hata kama mtu ana ile hamu labda anataka kutapika au nini, akila haka inakata moja kwa moja. Kwa hiyo yes.
Okay. Inaitwa smoking, yani wow. Yes.
Lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaleta.
Na uhakika kuna watu wa Kagera ambao wana miaka hata 30 hawajawahi kuona hii kitu.
Hawajawahi kula hii kitu, lakini hapa kwetu kinapatikana.
Lakini ukija hapa kwa Kazaura, panaitwaje hivi eneo lenyewe sasa?
Yes, unapata kila kitu. Hapa ni maeneo ya Sinza Mori karibu na La Chazi.
La Chaz. Kwa hiyo ukifika kwa La Chaz ukasema unaletwa.
Lakini Kazaura Fish Center unaletwa moja kwa moja. Lakini unaweza ukapata, watavipata vyote bila wasiwasi wowote.
Unapata vitu adimu. Lakini wakija Sabasaba sisi watakuta. Ya.
Na hivi ni vikapu.
Tutawapa namba ya simu, usisahau mwisho.
Sawa.
Ya.
Hivi vikapu kama unavyoona vinatumika kwenye send off ya skulu.
Inaitwa Ntukulu. Ya.
Kwa hiyo kwenye mambo ya send off na nini, shughuli mbalimbali za kihaya, ya hata ukienda kumtembelea rafiki yako unakwenda na kikapu kama hivi.
Na sio sendo tu, inatakiwa hata ukiwa unaenda kutoa mahali, hata wewe nyumbani. Ya. Okay. Hebu tuone.
Kama hivyo unavyoona.
Hii ndio kurudi nyumbani kwa asili.
Ehe.
Kwa hiyo Jitambue Africa Organization ndio ina promote mambo haya.
Yes.
Sio mnatumia madumu manini. Hii ina nguvu yake ya kiroho kwa sababu material hii ina sababu.
Yeah.
Yeah. Okay.
Lakini pia kuna kuwepo na kitu kinaitwa shisha.
Ah, yes.
Sema neno shisha mtu anaweza akashangaa akafikiri kwamba labda ni zile ambazo wanavuta, lakini hii haiwezi kukamilika bila kuwa na hii.
Nafikiri ya kuvuta. Okay.
Hii shisha inatumika, tunaweka jani la mgomba, tukishafunika hapa, alafu tunakata nyuzi kama kamba yake, alafu tunakuwa unafunga.
Ndio kama kamba yake ya kufungia.
Kwa kweli inakuwa kwenye urembo mzuri sana.
Ngoja nimpe furaha zaidi elimu ndugu yangu mtizamaji. Mimi nimekwenda Misri mara mbili. Kuna kitu kinaitwa papyrus ambako ndio neno paper lilitokea. Papyrus ni neno la Kigiriki. Ya? Nilikuwa siku zote najua kwamba watu wa kwanza kuandika ni Waafrika na kuandika kabisa kwenye karatasi ni wa Misri weusi, wale wanaitwa Wakamau, kwa sababu leo Misri imejaa Waarabu, watu wanafikiri ndio wenyeji, wale ni wavamizi tu. Sasa nikasoma papyrus ndio karatasi ya kwanza. Nilikuwa nahisi ni magome ya miti. Nilivyoenda Misri mara ya kwanza, jamani, ngoja tukuonyeshe papyrus ilivyotengeneza. Akatoa mmea kwenye pipa la maji. Nikaona ni shisha, kwa sababu mimi shisha naifahamu inapokuwa bado ni mmea.
Okay.
Kwa hiyo hii ndiyo paper. Kwa hivyo karatasi ya kwanza kutengenezwa ilikuwa ni hii. Si unaona ilivyo nyeupe, lakini walikuwa wanagonga, wakigonga gonga ile inapanuka, unaweza kaifanya ikawa kama karatasi, alafu wanapaka rangi ili isichafuke.
Yeah. Ina
Kwa hiyo kwa tunahisi ni kama migome ya miti. Kwa hiyo mwana na binti wa Mama Afrika unachokiona hiki ndio utaalamu, ugunduzi wa Mwafrika, Mkamau Misri wa kale akavumbua karatasi. Kwa hivyo mtu yote anayeandika kwenye karatasi leo kakopi hapa. Alafu shisha wa haya wanaitumia kwa mambo mengi mengi. This is precious, yani ni ya thamani sana. Ni zaidi ya mapambo.
ni kweli.
Historia kubwa.
Hicho kitunga hicho
Wow.
kwenye vitu vingi.
Wanaita kiibo.
Kibo. Yeah.
Nilienda Ukerewe. Wakawa wanasema kiibo, wao wanasema kibo. Unaona, yani chombo sio mpaka tumie tray za maplastiki, manini, ikipata joto kiweka chakula kwenye plastiki. Sumu. Mzungu anataka utumie plastiki ili upate sumu uweze kuwa mteja wa kiwanda chake cha pharmaceutical company.
Yeah.
With this you can't go wrong. Huwezi kupotea.
Huu ni mkeka pia ambao nao ni wa kiasili.
Wow, mkeka. Yes.
Ukienda hapa mzungu hajahusika.
Mzungu hajahusika kabisa hapa.
Yaani ni vitu vya asili tu hivyo.
Hahusiki kabisa.
Ukienda kwa Mhehe kumtembelea lazima ahakikishe kwamba anakupa mkeka. Na utaratibu wa Wahaya kama unavyojua kwamba unapoenda kuchumbia binti, sharti la kwanza hiki ndio kiti cha asilia.
Yeah. Ukipewa hivi kwanza umepokelewa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah. So nice. Na kama ninavyokuahidi mtazamaji, mfuatiliaji, fuatilia vipindi vyetu. Nitakupa ile tiba asili. Haya mambo ni tiba pia. Wewe ukikaa tu kwenye makapeti yanatoka sijui Syria wapi huko, hapa kuna healing. Unapata uponyaji. Vifaa vyote hivi. Kipindi kijacho tutakwenda namna ya kujitibia bila kwenda hospitali. Huhitaji hospitali bwana. Tumeishi bila hospitali sisi kwa miaka milioni ngapi kadhaa.
Ni kweli.
Lakini leo Mheshimiwa Rais Mama Samia anasema naongeza hospitali. Anapoongeza wateja wanaongezeka. Yaani wagonjwa wao ni wateja hospitali.
Ni kweli.
Kwa hiyo mzungu anataka wateja muwe wengi.
Sawa.
Sasa sisi tunaenda kuachana naye, tunatumia hii. Kwa hiyo waziri wa afya itamhusu sana hii.
Kuna ndugu wangu
Dr. Gwajima napite huku.
pita huku tuzunguke.
Tulete uwekezaji, tunasema viwanda, sio mavyuma vyuma tu. Food industry ni kiwanda kikubwa.
Sasa hapa unaweza ukaona kwamba hizi ni kahawa ambazo ukienda kwa Muhaya lazima kukaribisha chakula kama hiki.
Niishi Zanzibar miaka 12 wanaita buni. Sasa nikuonyesha kama mimi mtu wa asili.
Naam.
Mimi ninayo. Unakosaje kwa mfano?
Umeona eh?
Watu wanakula chocolate, wanakula sijui Azam nini, sijui nini.
Sawa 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 sawa. Karibu sana.
Ndio maana wazee wetu, umeniambia nani babu yako alikuwa na miaka mingapi na meno yote
Alikuwa na miaka 86.
ndani ya mwili?
Yes.
Meno yote hapo. Na sisi tunayo yote. Tunakula hivi, wewe kila chocolate, sijui biskuti, mtoto anaanza kula pipi akiwa mchanga.
Yeah.
It is wrong, man.
Ni kweli.
Very wrong. Na hivi inapatikana.
Vinapatikana hapa kwa Kazaula.
Wow. Hivi bei gani hivi?
Yes. Pakiti kama hiyo ni shilingi 5,000.
5 tu.
5,000 tu.
Na usafiri wote na wow.
Kila kitu ukifika hapa unaipata hii kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo mwe yote hapa ambaye yuko Dar es Salaam anaweza akafika hapa kwetu.
Na mimi nawaahidi watazamaji, Tukimaliza hii session tapiga maombi ya nguvu ya ajabu.
Naam, naam. Tunashukuru.
Sawa, kahawa jambo lingine, uweza wa Mungu ndani ya kahawa nalo ni jambo la pili.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Tutafanya hivyo. Kwa hiyo wanaokuja hawali tu mwani, Naruhusiwa kuonja kidogo.
Unaruhusiwa, unaruhusiwa.
Utarudishia lakini kusudi kipimo kisipungue.
Hamna shida.
Hongera sana Kazaula.
Hizi ni njugu mawe ambazo pia ziko packed.
Lakini nimesikia kuna na mama Kazaula sasa.
Mama Kazaula utamuona.
Namtaka.
Sawa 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 sawa.
Au hapatikani kwa wapi?
Yupo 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 yupo. Utamuona, nishikilia.
Hey, tunapokuwa na baba lazima yuko mama. Na siku hizi tunaanza na mama.
Alipo baba lazima yupo.
Tuna Mama Samia Suluhu Hassan mama letu.
Yeah.
Kina mama sio wa kukaa background.
Yes, yes.
Dini hizi sizichukii, lakini nasema kuna mapungufu pungufu kidogo.
Ni kweli, ni kweli.
Hizi hasa hizi za tulizonazo hizi za Kikristo na Kiislamu, mwanamke amewekwa nyuma sana.
Ni kweli.
Na hiyo sio sahihi.
Ni kweli.
Mfuatiliaji wangu, kesho, hasa kesho nitakuwa na Global TV, tutakuwa tunazungumza. Mungu anasemaje kutukumbusha kuhusu mama. Yeah?
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo mama tunamtaka.
Sawa sawa sawa.
Wakati tunaendelea.
Na maelezo mengine. Haya, sasa hapa hizi nilikuwa naelezea kwamba ni njugu mawe ambazo zimeshakauka.
Ngoja ngoja mama amefika.
Ah, okay. Sawa sawa.
Ngoja na hii asemee basi.
Ah, okay. Ngoja naye azungumze kidogo.
Karibuni wageni wetu.
Asante.
Mimi ni Mama Kazaula, nawakilisha hili duka la vyakula asilia, lakini tuna vitu mbalimbali, nafikiri Mr.
Unaona? Aha.
ashaelezea. Naomba hizi ni njugu mawe zimepimwa kilo 1.
Wahaya wanaita nini?
Njugu enshoro.
Enshoro. Okay.
Enshoro pia tuna enshorezbis, sijui mmeziona.
Beach, yeah, tumeshaona. Yeah.
Tuna enshoro, tuna karanga.
Okay.
Hii karanga tunaisaga, ni ya unga, unaweza ukapikia mboga za majani. Sisi Wahaya tuna ekisamvu, kwa hiyo tunapikia ekisamvu,
Kisamvu ni nini?
ni mboga za majani yanayotokana na mti wa muhogo.
Majani gani ya mti gani?
Kwa hiyo tunaweza tukaungia.
Muhogo, okay.
Hii karanga inatumika kwenye vitu vingi, kuweka kwenye unga wa watoto kama lishe, kupikia mboga, kabiji, mchicha, nini. Kwa hiyo inafanya vitu vingi.
Okay.
Maharage nafikiri mmeyaona.
Bei gani?
Hii tunauza shilingi 5,000 ni kilo.
5. Kwa hiyo hamna kemikali kabisa ya mzungu.
Hamna kitu chochote.
Safi.
Na vitu vyetu sana sana vinakuwa tumevirebo.
Mtaona hapo nje kuna lebo naandaa kwa ajili ya kulebo hivi vitu kama hivi.
Okay. Okay. Safi sana. Hii sasa hujasema hii.
Haya ni maharage meupe. Sisi Wahaya tunaita maharage meupe ni kwa ajili ya tunaweka kwenye ndizi.
Mbona tuwe udogo sana?
Lakini inasaidia sana watu wengine hawezi kula maharage haya yenye rangi, ni kwa ajili wenye vidonda vya tumbo, hayana gesi. Kwa hiyo ni safi sana kwa ajili ya watu wenye vidonda vya tumbo, na sisi ya tunaweka kwenye ndizi.
Okay.
Yamepimwa 1 kg.
Kwa hiyo tukishawaponya maka wakikutana na mimi mambo ya vidonda vya tumbo natibu.
Iliko vizuri sana.
Kwa hiyo inabidi waweze kula yote.
Nafikiri sijajua huku kama huku tunatengeneza, mimi ndio mwenyewe nayetengeneza, nasindika haya majani asilia. Tuna majani asilia, yana mchaichai, yana iliki, yana kashwagara. Kashwagara wengi wametumia kwenye nani, ugonjwa uliotokea wa corona.
Corona.
Kwa hiyo wametumia sana kwa ajili ya kujikinga.
Kashwagara ndo mint.
Ehe, kwa hiyo humu tumechanganya kashwagara.
Mint.
Kashwagara ni jani ambalo ni zuri kwa ajili kama una gesi, linatoa gesi. Lakini sisi Bukoba tunaweka kashwagara kwenye chai kama kiungo cha chai.
Okay.
Lakini kwa hiyo humu imo kashwagara, imo iliki, imo black pepper, imo karafuu, ni majani asili ambayo natengeneza mimi mwenyewe na nasindika mimi mwenyewe.
Okay. Wow. Safi.
Hapa tuna rosera, ni majani yanatoka Dodoma kwa ajili ya damu. Kama una upungufu wa damu unapata hii rosera. Na tunapata dagaa.
Sio unaenda kuwekwa damu za watu wengine.
Tunatumia haya majani tu.
Safi sana.
Pili tuna dagaa, hizi dagaa zimekaangwa, dagaa zinatoka ziwa Victoria. Kwa hiyo hizi dagaa zimesha obukena.
Tunaita sisi ziwa, lile ziwa. Mimi neno Victoria sitaki. Huo ni mkoloni wetu. Tunawaambia hata viongozi wa serikali tufute hilo jina, aidha tuite Nyanza au Rweru. Sasa ziwa letu mnalibatiza nalo inakuwa ni Kristu.
Kwa hiyo
Sawa, endelea, endelea.
hizi dagaa zinatoka kwetu huko. Lakini wengi hawajui, wanajua ziwa Victoria mzee. Kwa hiyo hizi dagaa inatoka ziwa Victoria na imekaangwa.
Ndio maana tunawafundisha watu wetu wanaotufuatilia.
Kwa hiyo tunatengeneza kama mboga. Mwingine anaweza akatafuna kwa kula na ugali, lakini tunaandaa hapa.
Okay.
Tuna senene. Hizi senene kwetu senene
Ensenene. Huku niliogopa kushika, lakini hapa naweza kuniwekea kawili. Sababu mimi sigusi aina yoyote ya samaki mlangila.
hapa. Kwa hiyo unapenda senene nikuonyeshe.
Uniwekee tuwili waone ninavyotafuna, alafu waone mwili unavyosisimka kwa raha.
Kwa kweli hizi senene kwetu huwa tunaziheshimu na zina baraka nyingi, zina baraka nyingi sana.
Ya. Kidogo tu. Ya.
Kwamba ukimpa mme kama mme wako senene hapa, wewe labda ni mme wangu, lakini wewe kidogo umeshazeeka mzee.
Kwa mfano
Mimi mme wangu yuko fiti.
wewe
Kwa hiyo hizi senene ukimpa mme Kibuhaya Kibukoba unapewa kitenge, enzi zile za mama zetu, lakini siku hizi waume zetu ndio hivyo.
nakwambia wewe wanaokusikiliza, hebu onja.
Lakini ukipewa tunawafundisha waume zetu kwamba mimi nikikuletea senene Kibukoba,
Ndio tunawafundisha. Alafu namkumbuka Revina Kasabila anaimba anasema ensenene neno la kushage nyama. Yaani senene ni tamu kuliko nyama.
Kibukoba. Kwa hiyo unapewa unampa mmeo senene zile za kwanza zile, unapewa kitenge, alafu kitenge wax, sio hizi kitenge za urafiki, kitenge wax.
Na yeye anakupa kitenge. Wow. Sawa.
Na tunazo senene hizi, kuna za 5,000 hizi hapa, hii ni shilingi 10,000.
Kama hii.
Na tuna vitu vingi vingine tu hapa.
Ya, twende.
Tuna babu zetu walitumia hizi ebilele.
Hii mimi inanihusu zaidi.
Unaweka mrija unakunywa,
Sio mnaweka machupa ya plastiki.
unaweka mrija unakunywa orubisi. Lakini kwa hapa Dar es Salaam watu wanaweka bia kwa kudumisha mila.
Okay.
Lakini tunazo hapa na wanakuja kununua hapa kwa Kazaula Fish Center.
Binti na mwana Mama Afrika. Hii niliambiwa miaka 7 hivi iliyopita. Mzungu alikuwa anaenda, sasa alienda wapi? Akaona hii kitu. Alifikiri ni jambo limeumbwa, limebumbwa hivi. Kumbe hili ni tunda. Linachokonolewa huku. Imagine unawezaje kuchokonoa huku? Jamaa alikuwa anafikiri labda ni mapande yanaunganishwa. Huu ni utaalamu wa Afrika, uvumbuzi.
Traditional.
Unatengeneza container kama hii. Unaona, unaweza kuweka hata lita 3 ya kinywaji. Yeah?
Hii ni traditional. Na wengine kama Bukoba wanatoboa hapa.
Yeah.
Tunachotea maji ya kunywa.
Kata ile.
Enzi zetu, enzi za babu zetu wale walikuwa wana vikombe vile vya wanaita omwitizo.
Maudongo.
Kwa hiyo inatobolewa hapa, tunachotea pombe, tukitengeneza pombe urubisi tunachota kwenye
Na hivi tutakuwa navyo kwenye uwanja wa Sabasaba kwenye tamasha letu la jadi asili na utamaduni kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 10. Kwa hiyo watakuwepo Kazaula, Tutakuwepo hapo Jitambue Afrika.
Prince Katega wa pili atakuonyesha namna ya kutumia asili kwa faida. Yeah.
Hii hapa ni muoro.
Yeah.
Nafikiri faida zake unaweza ukaelezea kidogo hiyo muoro hiyo.
Alafu niwe nimeshika vyote kwa sababu hii unajua sisi tunajua hata kuebuka, eh?
Ah, okay.
Wanasema baitata afe maguruka katunzi bagenda ngaruka kanegezere Buganda bakazi bairuka nempaso. Namna hiyo majigambo. Sisi wewe hayo najigamba.
Yeah.
Watonya.
Sasa usipojigamba sio kama Waisraeli wanasema sisi taifa teule. Yaani hapo twende pamoja.
Yes.
Hii tume mwaka 500 BC, yani miaka 2500 iliyopita duniani ndiko kulivumbuliwa teknolojia ya kufua chuma. Ya? Kwa hiyo ukienda Bukoba ndio sehemu dunia inasema historia ya kweli kwamba chuma ilianza kufuliwa Bukoba. Ukienda Maruku utakuta za madamu. Nenda Bukoba ukafanya utalii wa ukweli. Hivi vyote vya uzungu bwana tulitengeneza, sio kwa ajili ya kuulia watu. Hii ni kuinda na kukata migomba na nini. Kwa hiyo wazungu walituteka kwa sababu wao walitengeneza bunduki. Sisi hatukutengeneza silaha za kuua watu. Ni watu wa Mungu sisi. Wow, good.
Sawa kabisa. Kwa hiyo sijui nimalizie na mkuki, lakini mkuki naona uko mbali. Sasa labda tukitoka hapa twende tutapata siku ya
Kwa hivyo vyote hivi tutavipata sisi uwanja wa Sabasaba. Na sio Sabasaba tu. Unakuja hapa, si ndio? Namba za simu akipiga kufanya order, si yuko Dodoma sasa atakuja lini hapa?
namba za simu oda, yes. Anatupata kwa 0717 36 58 46.
Good.
Narudia 0717 36 58 46. Hiyo ni namba ya kwangu. Na ya Mama Kazaula ni 0757 022 748.
Sawa.
Narudia 0757.
Atarudia yeye reverse asikilize mara mbili.
Okay. Sasa nikuwekee maziwa kidogo ili uweze kuonja.
Imepatikana bilauri.
Mimi sitaki kusema, wewe utatueleza jinsi gani unavyosikia haya maziwa
Sababu sisi ni watafiti, tunataka ukweli.
ya Biharamulo yakoje.
TBC wanasema ukweli na uhakika.
Tena wazi.
TBC nawakubali sana. Mfuatie, kuna vipindi vyangu vingi sana TBC. Wametambua kwamba yuko mwana na binti Mama Afrika anataka kujua kupitia Mlangila au mwana wa mfalme, yani Prince Katega wa pili, anaongea mambo ya uhakika. Kwa hiyo usikose kutembelea tovuti lao. Kuna a lot of interviews zinaendelea kwa sababu wanajua huu ndio ukweli na uhakika.
Yes.
Sasa napiga mtindi asili, sio mama ng'ombe ya kisasa ya kizungu GMO ya Bill Gates.
Sawa sawa. Kitu asilia.
Bill Gates ndio adui namba 1 wa Afrika. Nasema narudia, hii ndio tuletee hapa bwana.
Piga kitu usikie kitu cha uhakika.
Ingekuwa pombe ningesema waisa. Kwa sababu huyu kutengeneza ni Mungu katengeneza. Asante Mungu kwa ajili ya kinywaji hiki kitukufu. Umetuambia hata kwenye ramani kupitia Nabii Kristo wa kwanza kwamba ole wenu mkitowesha wale ng'ombe wale ankole, wale ndio niliwaumba mimi kwa ajili yenu, sio ng'ombe hawa mnaita wa kisasa, hawa ni GMO. Hii iko sawa. Ya mimi mwenyewe nimekubali. Asikupi alafu hii sasa naendelea nayo.
Wote wataonja, wote wataonja.
Ah, okay basi, sawa. Kwa hiari yako wewe.
Basi mimi nikushikie. Wakati wewe unaendelea na interview mimi nikushikie.
Tunaendelea na nani?
Tuingie jikoni sasa. Tuingie jikoni ili waweze kuona chakula chetu cha asili ambacho tunafanya.
Sasa tunaingia jikoni kwetu, tuna chakula asilia. Hicho chakula asilia kinaandaliwa na mimi Mama Kazaula Presenter. Kwa hiyo vinavyouzika huku vinaenda pia kupikwa kule jikoni. Kwa hiyo tuna chakula kizuri cha kiaya, kina nsanyuse, kina ndizi, kina maharage meupe, kina karanga. Kwa hiyo vitu nilivyoelezea dukani kwangu pia vinaenda kutengenezwa tunapopikia chakula, kila kitu cha asilia kinachopatikana huku.
Kuna ntongo, kuna nshoro. Okay. Uko vizuri? Uko vizuri. Mama Kazaula naona mwetu.
Hii huko ndani nimejaribu kuelezea vitu vinavyouzika ndani kwetu. Kwa hiyo vitu vinavyouzika ndani kwetu, tuna chakula pia kinapikwa huku nyuma. Unaona tuna maziwa mzee hapa ameshika glasi, haya maziwa yanayotoka Biharamulo ndo haya yanayokunywa.
Ile maziwa yetu ile.
Pia sisi tunaandaa chakula asilia, unaona ndizi za kiaya, tunapika samaki chukuchuku.
Kitoke.
Ndizi zetu za kiaya,
Sio matoke, kitoke.
Okay.
kitoke kimewekwa maharage meupe unaona,
Wana
Umekiimba.
na kina entongo unaziona, na huku Bukoba kwetu tuna obutula.
nyanya chungu wanasema.
Kwa hiyo entula unaziona, hizi ntula zinasaidia pressure.
Entura, oh yes.
Wa mama wanaonyonyesha wanapata hizi ntula kwa ajili ya kupata maziwa ya kutosha.
Kwa wingi.
Wakina
Wasianze kuwanywesha Cerelac, Toto laki, Cerelac, laki laki.
unapata ntula hizi asilia.
Okay.
Nimetangaza karanga zangu mle ndani za nusu kilo zilizosagwa. Tunatengeneza kibukoba, tunatengeneza ensanyuse. Unaiona nsanyuse ndio hii hapa. Kwa hiyo mtu anayepata ndizi zetu anapata kibakuli cha nsanyuse. Na hii nimeelezea kwamba karanga hii iliyosagwa inatengeneza pia kisamvu. Hapa nimetengeneza kisamvu.
Njoo uonje basi. Ulitaka hii, mimi sikukupa hii.
Hii unaona ni sosi. Mwingine anasema mama Kazaula, naomba unitengenezee sosi niweze kula na samaki yao. Kwa hiyo unaona kuna sosi hapa. Pia tuna vibambala. Kule ndani nimekuonyesha kwamba tuna samaki za vibambala. Pia na huko
Viba?
Vibambara.
vibambala, samaki wakavu waliokaushwa, kwetu tunaita vibambala au embambalike.
Samaki iliyekaushwa.
Kwa hiyo zimepasuliwa hapa, tunatengeneza hii karanga ina kazi nyingi, inaweza kutengeneza hata hii kibambala ukakichanganya na mchicha na ukatengeneza roast safi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunawakaribisha muweze kupata vitu asilia.
Wow.
Tunakuwa ndani kule nimewaonyesha samaki sangara fresh. Kwa hiyo hapa unapata chukuchuku ya sangara imetiwa bamia, imetiwa safi kabisa.
Mtu anataka kula chakula bila mafuta.
Sasa hiyo ndio tunasema. Umesema amesikia, amesema eh? Bila mafuta.
Bila mafuta. Hii inapikwa
Bila
Kwa sababu Mungu alitutengenezea hii vitu.
chukuchuku.
Tule mambo halisi ili tukwepe kwenda hospitali.
Yeah. Yeah.
Na mimi nimewambia watazamaji wao wananisikiliza.
Ni kweli.
Nasema zaidi ya miaka 47 mimi sijakanyaga hospitali kama mteja, naenda kama mtalii, naenda kuwatizama walioshaumwa ambao hawali sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii kumbe ndio tunarudi kwenye asili.
Vitu vya asilia hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hii inapikwa chukuchuku, haina kitu chochote.
Kwa mfano kama wewe mzee kwa umri wako ulionao, ukianza kula vitu kama hivi unarudi kijana.
Yeah.
Yeah.
Safi sana.
Kwa hiyo hii ni chukuchuku.
Sasa haya mambo ya mafuta mafuta wakati mwingine mambo ya vijana, lakini kwa wazee tunawashauri wao wanakula vitu.
Chana nayo. No, no, no. Vijana waanze kula wakiwa watoto.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Watoto vijana. Na mimi nilianza kula nikiwa kijana, ndio maana mpaka sasa nimefika hapa, niko sawa.
Wale vitu vya asili. Ndio maana mpaka sasa bado uko.
Miaka 63 sio kidogo, lakini bado hata ukisema mambo ya ndombolo tumo.
Ni kweli.
Safi sana.
Kwa hiyo tunawakaribisha wanaotuangalia waweze kupata vitu asilia, vyakula visivyo na mafuta. Na kuna bamia hapa, unaiona bamia green tupu.
Yes.
Hii bamia kwenye mwili inasaidia joints.
Yeah.
Kwa hiyo unapata ule ute ute kwenye sehemu zako zote za joints. Na bamia pia inasaidia vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unakuja hapa unapata vitu asilia visivyo na mafuta.
Safi sana.
Na
Lakini kama usisahau pia kwamba tunakuwa na ugali wa muhogo.
Good. Aha.
Sisi chakula chetu ni chakula cha asilia. Kwa hiyo tunamaanisha kabisa kwamba ukija hapa unaweza ukapata ugali wa muhogo ambao unakuwa umechanganywa na dona, lakini pia unaweza ukapata ulezi.
Okay. Kwa hata producer wangu sasa atakuwa anaona anafurahi kwa sababu yeye Mzaramo, anajua Wazaramo bwana muhogo.
Kwa hiyo kuna uwele pia na kuna mtama.
Yeah.
Na haikatazwi kwa mdau ambaye ni mlaji kwamba unahitaji labda utengenezewe. Unaweza ukasema kwamba unahitaji special order.
Special order.
Kwa unaweza ukasema kwamba
Kwamba Kazaula fanya. Okay.
tengeneza muhogo, tengeneza ulezi, tengeneza uwele, tengeneza mtama. Unafanya kitu collab.
Yeah.
Unatengeneza mtama.
Mimi ninalojua kuhusu ulezi, Mungu anasema, Tumesema, sijasema tu sana, lakini wanaofuatia wanajua kuna msahafu unaitwa Ramani Hai Takatifu, Agano Kuu la Mungu kwa watu wote na dunia.
Naam, naam, naam.
Ametueleza mahusiano yetu sisi na viumbe wenzetu, viumbe mimea. Ulezi ni unga wa thamani kubwa kuliko watu wanavyofikiri. Watu ambao wanajua vita ya Majimaji ya 1905 mpaka 97.
Ndio.
Unajua nani aliongoza hiyo?
Hapana.
Kinjikitile Ngwale. Kipatimu kule Kilwa. Ile dawa aliyoita ya Majimaji kwamba zikipigwa risasi ingredient kubwa ilikuwa ni ulezi. Kwa hivyo tunawaambia wazazi, wacheni kuwapa watoto maziwa ya ng'ombe.
Yes.
Anasema unaenda kazini, you know, na nini na nini. Sasa ukimpa maziwa ya ng'ombe, ng'ombe hutengeneza maziwa, anampa ndama ili ajiandae kuwa ng'ombe mzuri. Kwa hiyo sasa na ukimpa maziwa ya ng'ombe, unamwandaa mtoto wako awe ng'ombe mzuri mzuri. Oh, watoto wa siku hizi hawasikii, unampa maziwa ya ng'ombe bwana, mpe ulezi, acha hizo. This is good. Yote hii ni sawa sawa.
Kweli.
Tunawaambia mpaka hata wanajeshi, mtu atumiaye ulezi kwa hawezi kufa vitani.
Ndio.
Huwezi kufa kwa ajali. Mungu anasema, hawatufundishi tu, lakini PrinceKategeII sana anajua, anasema tumia ulezi. Njoo hapa lakini upate ulezi ulio.
Yeah, ndio sawa.
Yes, yeah, good.
Kwa hiyo kwamba unapata chakula cha asilia bila wasiwasi wowote.
Mtama yote sawa. Yeah. Yes.
Karibuni sana.
Asante sana sana.
Yaani mna makanikia yote.
Hapa ni pazuri kabisa.
Yeah.
Okay.
Karibuni.
Watu wanaburudika huko.
Vinywaji vinaendelea.
Hii yote huwa ni sawa. Mimi nasema Kwa sababu of course tunajua, of course tuna dini zetu zinasema mambo mbalimbali, lakini mimi wa Kristo, mimi ni Mkristo unajua, lakini mimi naita African Christian.
Ndio. Ya, ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Yaani ni Mwafrika Mkristo. Kwa sababu hata wewe mtazamaji unakuwa Mwafrika kwanza kabla hujawa Mkristo au Muislamu, si ndio?
Sawa sawa. Ni kweli.
Kwa sababu Mungu unajua watu wafahamu.
Kweli.
Mungu ni dini gani?
Ana dini.
Mungu ana dini. Unaona Mungu sio Mkristo wala sio Muislamu. Kwa hivyo hebu penda Uafrika wako kwanza, alafu ongeza Uislamu.
Naam. Sawa sawa.
Penda Uafrika wako, alafu ongeza Ukristo. Naongelea kwa watu ambao hizo ndio dini kubwa mbili ambazo tunazo.
Sawa sawa.
Dini isikuondoe kwenye asili yako.
Ni kweli.
Yaani kwenye msafu wa dini. Ukisema usile ndizi, sema Bwana nisamehe.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo huwa nasema kama hawa jamaa wana enjoy, mimi naambia Bwana Yesu ule muujiza wa kwanza alitengeneza mvinyo, divai ambaye ni pombe ya mzabibu.
Ni kweli. Ni kweli.
Ya, kwa hivyo sio hakuna ubaya wote.
Kweli.
Alimradi tunasema kila kitu, hata hii ndizi ukila bila kiasi ni issue.
Ni kweli.
Kwa hivyo na pombe ukinywa bila kiasi ni issue pia.
Sawa sawa.
Kwa mtazamaji ambaye unajua hizi, mimi nimetembea hapa si kutangaza biashara. Nataka nikuponye ili usiende hospitali. Hospitali ndio biashara.
Kweli.
Ni biashara ya mzungu.
Kweli.
Wana viwanda, pharmaceutical companies. Hata ukikuta hapa kuna nini kiwanda kina license ya kule. Kwa hivyo tuna promote dawa zao. Wanataka tuumwe ili sisi tu wateja. Ukipona ugonjwa huu unasema ile si Panadol iliponya kampuni gani? Nataka. Kwa hiyo tuishi kama Mungu ambavyo alitaka. Mungu hakutuwekea hospitali. Hospitali yetu ni hivi.
Sawa sawa.
Nilisema pale, narudia hapa kwamba usipokula chakula kama dawa, basi utaishia kula dawa kama chakula. Yaani wewe una maboksi tu, 2 mara 3, 3 mara 4. Stop that. Jitambue Afrika. Na United Kingdoms of Africa inasema tuwarudie wale makings wetu, watemi wetu, nenda kwao. Nenda kwa Mangi Meli, kwa Mangi Sina, kwa Mareali, nenda kwa Rukamba, Nenda kwa wale wafalme kwenu. Uliza, kwa kina Fundikira.
Yeah.
Wote tunaotembelea wanajua bado hivi vitu. Na ndio maana kwenye tamasha letu la Sabasaba la jadi, mila na utamaduni kwenye uwanja wa Sabasaba, na muasante sana Mungu kwa ajili ya Balozi Rutageruka, ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa TanTrade.
Ndio, ndio.
Ameelewa somo letu, akasema wekeni hapa watu waje waone, tutakuwa na matabibu, tutakuwa na kama hivi, unaotuonyesha vyakula vya asili, namna ya kuishi bila ya kwenda hospitali inawezekana.
Sawa sawa.
Tumpunguzie mzigo Mama Samia, asijenge hospitali zaidi, ajenge barabara na mareli na mandege. Ndugu yangu, nimekutembeza, umeona sasa tumetulia hapa, tunaendelea, maana nimewakuta wateja hapa, Mkurugenzi bado tuko naye, nimekuta ndugu hapa, nataka waseme wamesikia nikisema, wakapenda, wanataka nao wachangie katika mambo tuliyosema hayo kuhusu asili ya vinywaji, vyakula, lifestyle, maisha. Sasa ninaye mmoja hapa atajitambulisha kwako, usikie naye ana lipi la kusema kuhusu mambo ya asili. Ndugu yangu, tuambie jina lako, sababu hapo wanakusikia. Hapa wanakusikia kutoka chombo hiki kitukufu cha United Kingdoms of Africa, ya, ambaye ni viongozi wakuu wa jadi wa Afrika.
Asante. Nashukuru pia kuwepo katika jumuiya hii ya United Kingdom of Africa ambayo inatuhamasisha kurudi kwenye jadi, kwenye asili, hasa katika upande wa vyakula, ili chakula kitumike kama dawa badala ya kutumia dawa kama chakula, kwa kushindwa kufanya hivyo.
Chakula.
Na nimefuatilia vipindi vya United Kingdom, nimeona ni vipindi vizuri. Kimsingi ukiamua kufata kama vile ambavyo tunaelekezwa na United Kingdom of Africa, unajikuta uko katika afya bora, kama tunavyomwona mkurugenzi wake hapa
Prince Katega wa pili.
ana miaka 63 lakini yuko imara. Unaona hata sauti yake inatoka vizuri. Ni kwa sababu ya kula hivi vyakula vya asili kwa kipindi cha miaka 47 iliyopita. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukianza tukiwa vijana wadogo au watoto kabisa. Lakini mimi concern yangu ilikuwa ni kwenye huo uasili wenyewe sasa wa hivyo vyakula. Katika zama tulizonazo sasa hivi. Unapatikanaje? Hapa tuna marage, hapa kuna senene na hivi ni bidhaa za mashambani, njugu mawe. Lakini tukiangalia hii karanga,
Hii karanga.
Mimi nimetoka katika familia ambayo kidogo tulikuwa tunalima wenyewe mpunga wetu, marage yetu, ndizi zetu, miogo yetu, mahindi yetu, katika ile mbegu ya asili ambapo ulikuwa unaweza ukavuna muhindi na kuta baba kaitundika jikoni pale kama mbegu ya mwakani. Lakini leo hii ile mbegu imeondoka, kuna mbegu imeletwa sasa ambayo ukiiotesha wanaita hybrid, hauwezi kuivuna na kuifanya tena kama mbegu ya baadaye, haioti.
Hayoti. Ndio hiyo tunaita GMO, Genetically Modified Organisms.
Organism.
Hiyo ndio mambo tunaita ya Belinda and Bill Gates of hell.
Bill Gates.
Inasema ile ni malango ya kuzimu.
Yeah, na Bill Gates alikuwa amefanya hivyo vitu sana Afrika. Na ilikuwa hakuna option kiwango kikubwa cha kutokufanya vile, kwa sababu pia kuna upoteaji mkubwa wa rutuba ya mashambani. Kwa hiyo na ongezeko kubwa la watu ulimwenguni. Ukiendelea kulima katika ile mbegu ya asili ya eka moja na kupa gunia 2 au 3, utakuta hauna chakula cha kutosha kutosheleza population iliyopo. Kwa hiyo tumelazimika kuingia kwenye usasa ambao huo uasili wetu ule, mbegu yetu ile asili ni kama imepotea. Sasa hivi mpaka kuna miogo ambayo si ya asili. Kuna mpunga ambao si wa asili. Mahindi sio ya asili. Maembe, mapapai, machungwa, vitu vyote hivyo korosho na yenyewe inaanza kuja sasa.
Yote na korosho wameanza kuleta miaka miwili.
Kiembe kiko hapa kimezaa. Kiko hapa kina matunda makubwa mpaka kinataka kukata matawi.
Unatuambiaje sasa? Unatuambiaje?
Ndio sasa mimi nimekuja nasemaje? Kwa sababu mambo ndivyo yalivyo na ile mbegu yetu ya asili inapotea, na sisi na wewe kama United Kingdom na United Kingdom kama family mnatuhamasisha tuende katika uasili. Ni nini kifanyike sasa? Ndio maana nimesema kama kitu cha mjadala kifanyike sasa ili katika huo huo usasa uliopo bado watu waendelee kuwa na afya bora, kwa sababu lazima mtu aishi kulingana na mazingira aliyopo.
Yeah.
Mazingira tulionayo sasa ni haya.
Sawa, yani jibu liko wazi. Huwezi kusema usasa, usasa sawa, tungeweza kuwa na usasa. Of course mambo yalikuwa yanaendelea. Hata tangu mwanzo tulianza na Old Stone Age, tunachonga mawe, tukaandika, lakini hatuwezi kwenye usasa kuleta sumu. GMO sio chakula, ni sumu kabisa. La kufanya ni kuhimiza kilimo. Na hili linamhusu sana waziri anayehusiana na mambo ya kilimo pamoja na afya. Yaani wote wakiwa pamoja. Nimesema mwanzo pale, tunawekeza hela nyingi sana kujenga hospitali sio na vifaa tiba. Ni kwa sababu wateja wanakuwa wengi, kwa sababu wanakula sumu za GMO.
Ni kweli.
Ni kuongeza tu, tukishakuwa na trekta, mtu alikuwa analima eka moja, si ndio? Ya? Lakini kama kwa mfano, kwa nini kama tuna hospitali kila wilaya, tuna hospitali kila kata sasa, kwa nini tusiwe na trekta kila kata?
Yeah.
Ya?
Na mimi
Tukiwa na trekta kila kata, that means wale wakina wakulima kwa mbegu ile ile, ya? Watalima ardhi kubwa zaidi. Tuna ardhi kubwa. Nawaambieni hata hii ramani ya Afrika wanaotuchorea muonekano wake sio sahihi, ni kubwa sana. Yaani Europe, Ulaya yote inaweza kaingia Afrika, Amerika yote kusini na kaskazini kaingia Afrika, Asia yote ikaingia Afrika, Australia na bado tuna ardhi kubwa sana.
Na ni roho kani.
Kwa hivyo tunapoweka, okay, tuna benki za kilimo lakini serikali ya kijiji hakikisha kila kata ina trekta. Kwa hiyo mtu aliyekuwa analima robo eka analima eka 3. Kwa hiyo itatosha, lakini hatuwezi kucompromise wa kuleta sumu kwenye kilimo chetu. Yetu tunataka usasa. No, no.
Kwa hiyo mimi nilivyokusikia ni sahihi kabisa kwamba tuendelee na kitu ambacho kwa kinaitwa kilimo kwanza.
Aha.
Kwamba kilimo ndio kitakachoweza kututoa, na kilimo cha namna gani? Ni cha kurudi katika vile vitu vyetu vya asili, tuondokane na hizi mbegu za sasa.
Yes. Yeah. Na wao wanazo, naweza kuhakikishia kwa mfano Uingereza tuligundua mahali ya wamehifadhi mbegu zetu za asili, wanazo nyingi tu, wametia kwenye mashimo. Wanataka tukifika mahali zikaisha, sasa wao ndo waanze kutuletea. Kwa hiyo sio sawa. Na wewe ulisema jambo hapo, tupe jina lako. Hivi unataja jina kweli?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Haya, tupe jina lako ndugu yangu.
Asante sana mkurugenzi. Mimi naitwa Gitea Charles Rutataza, lakini mimi natoka kwenye mada kidogo, lakini vyote hivi ni katika kuimarisha afya zetu.
Yeah.
Mimi nimefanya utafiti
Ndio.
Ingawaje serikali yetu ya Tanzania imebani maplastiki haya, mifuko ya plastiki na nini, lakini kila mama ntilie wanaopika vyakula huwa wanafunika na manailoni mavyakula yao. Kama ni wali anataka kupalia, anaweka nailoni kwanza, anaweka mkaa. Akitaka kupreserve heat, anatafuta mifuko ya nailoni, ugali anaweka humo. Hivi vinatuathiri sana.
Yeah.
Lakini sasa mimi naona twende huko, naona hatujaweka mkazo sana huko.
Kwa hiyo na huko twende huko. Yes.
Lazima ingepitishwa operation
Yeah.
ya kwenda kila sehemu, kila kata, waangalie hawa wanaotumia mikaratasi. Those are petroleum products, they are poisonous. Lakini mtu unakuta anapika wali, watu wanakula huko, mama ntilie, babalishe nini, wote wanakula. Ndio maana ukienda kansa zinaongezeka kila siku.
Yeah.
Ukienda Ocean Road wanakuambia kansa. Labda utafiti chakula na lishe hawajafanya utafiti wa kutosha. Haya mamifuko ya nylon, waziri wa afya anapaswa aangalie sana, yakomeshwe na kila kata wakague wakina mama wanaopika mama ntilie, wanaotumia vyakula hivyo, na afadhali wavimwagie mchanga, wakikuta vimepikwa waweke mchanga humo humo.
Yakomeshwe. Okay. Ndio maana kama hapa tulipokuja hapa kwa KAZAULA,
Yes.
Hapa ni asili.
tunakwambia hata kwenye Sabasaba tutaonyesha namna hata Wahaya walivyokuwa wanapika chakula. Wanafunika lakini wanatumia
Migomba.
Nani majani
majani ya migomba.
Majani la mgomba.
na
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Ila kuna jambo nataka nichomekee hapo.
yatakuwepo sisi.
Tafiti tulizofanya, Mungu sio mjinga. Alijua tukikosea tutaumwa na tukiumwa tutahitaji tiba. Kwa hiyo kwenye miti kuna jambo tunasema, huwa nafundisha nasema, ukisema mimi ni wa kiroho, kuwa mtu wa kiroho ni kuwa na mahusiano sahihi kati yako wewe na Muumba, na pia kuwa na mahusiano sahihi kati wewe na viumbe wenzio wote. Sasa viumbe wenzio ndio hao viumbe miti. Tuna aina falme nne za viumbe. Kuna viumbe miti. Sasa viumbe miti hasa ndio vinahusika ya plant kingdom, ya viumbe mmea, sorry. Hivyo ndio vina tiba.
Yeah.
Na mimi kwa utafiti niliofanya na Mungu alivyoniongoza kunionyesha, umesema kansa, hebu nitafute msikilizaji, kansa aina zote tunazitibu, hakuna mionzi, hakuna kuchomana nini sijui watu waenda India huko wanakatwa, hakuna. Kwa hivyo ukinipa, wengi wanajua namba yangu, kama hajui ataisikiliza hapa, 0715 35 30 76. Hata kama upokee upelewa na mimi moja kwa moja, utapokewa na meneja wangu au msaidizi mwingine atakuelekeza. Tuna dawa zote. Unaweza kaja pia kwa ushauri tukakueleza namna ya kuishi bila kansa. Ya? Kwa hivyo hilo ni jambo tumefurahi ulivyosema, lakini solution ipo. Sababu Mungu hawezi kutuweka. Mbona wanyama hawaendagi hospitali? Labda siku hizi tunaowafuga hana tunaanza kuwa huwezi kuambiwa simba kule kafa kwa sababu ya ugonjwa.
Mbona waugui gauti? Gauti.
Tuambie wewe unasemaje? Hamna gauti.
Yeah, ni kweli.
Lakini ungerudia namba hiyo uirudie slow ili
Mimi
Taratibu.
watu wanani.
Haya, 0715 35 30 76. Mimi sio mganga, ila nafahamu ninayo jibu la magonjwa ambayo ni ya kimungu kabisa, isipokuwa tu wachungaji saa nyingine wanatuangusha, oh, msitumie si sawa za waganga si nini, wanaharibu.
Tutakuombea, tutafanya nini?
Kuomba tuombe, lakini Mungu aliweka. Sasa ng'ombe anaombewa na nani bwana?
Na mkurugenzi, Mungu alisema kile kitu ambacho binadamu anaweza kufanya, hata ukilala unaomba aweze kukusaidia.
Aha.
Kwa hiyo lazima uombe ambayo yameshindikana kwa binadamu.
Uko juu sana.
Yes. Mungu ndio
Umesema vizuri
sawa.
anayeyafanya.
kwamba Mungu huingilia pale ambako wewe huwezi. Anaamua kuingilia kitu kile, lakini mimi nasema sio ambayo huwezi. Mungu alishaingilia. Sasa ameshaweka dawa hizi, tumetembea leo tumeona hizi, ameshatuwekea hii uitumie kama chakula.
Amekuonyesha dawa. Kula chakula.
Haya, karibu karibu.
Asante. Ukiangalia na tafiti ambazo tumezifanya kama sisi ambao tunauza vyakula vya asilia, nadhani mtaniunga mkono.
Tangu watoto.
Vijana walio wengi, wawe wa kike au wa kiume, wengi hawana nguvu.
Moja.
Hawana nguvu kwa sababu moja, kila siku wanakula chips mayai, wanakula kuku za broiler, yani wanakula hivi vyakula ambavyo vina mafuta mengi.
Wanakula chocolate na nini?
Sasa matokeo yake ni kwamba haya magonjwa tunayatoa huko.
Yeah.
Sasa kama hivi tumekuonyesha kwamba kuna yes, mtu kama unakula ugali wa uwele Ugali wa mtama ukachanganya na muogo, si ndio?
Wanasema self made, yani anatengenezwa.
Ukala na kipande chako cha samaki tena kimepikwa chukuchuku, umeelewa?
Ukapata na maziwa haya asili.
Ukapata na maziwa hayo ya asilia, umeelewa? Hakika hizi ni ntula, nitakuja kuzielezea baadaye.
Ndio nini hiyo?
Sasa vijana walio wengi sisi kwenye makundi mbalimbali ambayo tunakaa, unakuta mtu anakuambia, oh bwana, unajua labda matatizo wengine, unakuta wanatumia labda sijui madawa ya Kikongo sijui nini nini, ili kuboost sijui nini.
Vumbi la Kongo.
Lakini mimi siku zote huwa nawashauri kwamba siku zote wewe tafuta chakula chako kizuri, kula supu yako nzuri, weka nyanya chungu kama hizi, weka vile vitomasa ambavyo tumeona, kula msosi mzuri, hakika utaishi maisha mazuri tu na maisha marefu na utapata shida.
Viagra. Yeah.
Hata kina mama, hizi ni nyanya chungu ndogo, lakini pia zinasaidia hata kuleta maziwa. Sasa wadada walio wengi akijifungua mtoto anakula ugali. Unakula ugali, maziwa yatayatoa wapi?
Hamna kitu
Kula chakula kizuri ambacho ni cha asilia, kula ndizi zako safi, yenye virutubisho, kula samaki kwa wingi, kula vichwa, kula nini, utapata maziwa.
chenye virutubisho halisi. Yeah.
Matokeo yake ni kwamba unakuta hata uzazi huu wa mpango unaofanya, anazaa mtoto mmoja, hawezi kuzaa zaidi kwa sababu ni haya vyakula ambavyo tunakula ambayo hayana virutubisho.
Nachomekea tu hapo kwenye uzazi wa mpango.
Yes. Naam, naam, naam.
Ule sio uzazi wa mpango, ni mpango wa kuzuia uzazi.
Naam.
Kwa sababu, ngoja nimalizie hapo.
Yes.
Mimi ni mtoto wa 10 kwa mama na baba.
Naam, naam, naam.
Mimi na kaka yangu nayemfuata na mwingine na dada tunazidiana miaka 2 kamili.
Sawa sawa.
Kulikuwa mna kidonge.
Ni kweli.
Kwa hivyo kwa namba ile ile ukinitafuta, Ukishakula hapa kwa Kazaura sasa, una bahati mbaya sasa ulishaathirika, njoo kwangu.
Naam, naam, naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunajua kupanga.
Sawa sawa.
Ya? Tuna yani namna za asili tu. Ya? Tunazo aina mbalimbali kwa kabila mbalimbali. Watu wengine hata wanaweza kujifunga kaushanga tu hivi.
Okay.
Mtu anafikiri urembo, kumbe mambo tayari hapo. Mpaka uikate ile haikatiki bwana, hata ukifanya mara 70 haingii mimba.
Sawa sawa.
Alafu mkurugenzi
Kwa hiyo tunazo hizo njia na za kupanga baada ya lini uzae, na mpaka hata ukitaka kusema bwana, mimi na wasichana watatu sijapata mvulana, ukituona tunajua namna
Sawa sawa.
ya
ya.
Yeah.
kufanya
Na pia la sio mwisho kwa tunasema
Kwa muhimu.
kwa umuhimu, umeongelea kina mama, unakuta mtu tangu anapata mimba tu shida, anaanza kutapika, anakataa hiki na hiki mpaka anafika.
kwa muhimu. Last.
Sisi ukipita kwetu kwa namba hiyo, tangu unapata mimba mpaka labda nusu saa tu kabla ya kujifungua, hakuna hata mtu anajua una mimba kama umevaa dera. Uko sawa, hamna kutapika, hamna kuwa na allergy, hakuna kukataa nini, unachapa kazi mpaka dakika ya mwisho unaingia leba. Pyu. Hiyo ndio ilivyokuwa mpango wa Mungu kwa vyakula hivi.
Sawa sawa.
Kwa sisi sio waganga, lakini tunajua namna ya kwenda sahihi na viumbe wenzetu. Sio kaka kuona huyu anasema sijui nini hirizi ya nini. Hayo ndio mambo ya kimungu. Hiyo binti na mwana mama Afrika, tunapofika tamati ya kipindi hiki ambacho ndio mwanzo wa kipindi kijacho, uendelee kutufuatilia kwenye YouTube hii ambayo umeangalia United Kingdoms of Africa, na ukiangalia K uweke KA. Tutakuja tena hapa Kazaura kuona anavyotayarisha ili na wewe si lazima kulazimishe tu uje kila siku hapa, lakini na wewe unapopata nafasi kutayarisha nyumbani, tayarisha vitu kama hivi, ila products zinapatikana, ila tutakuwa naye Sabasaba mwanzo mwisho, ya hasa tangu tarehe 4. Ingawa tangu tarehe 1 tunaweza tukawepo wepo kidogo, tuna bipu bipu, lakini kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 10 utakuta products hizi, utaonyeshwa namna ya kula. Angalau basi wewe jipe hizo siku 7. Watu wengine wanasema tuende kwenye mafungo. Sasa hii unaenda kwenye mfunguo wa kuishi kiasili katika siku 7 hizo ukiwa na Prince Katega wa pili katika Jitambue Afrika na United Kingdoms of Africa. Toka hapo sawa, tunajua anafanya biashara, lakini ni darasa kushajua. Yeye anachosema ni kujitolea ili ujue namna ya kuishi bila kwenda hospitali. Hili ndio jambo ambalo wazungu hawataki ujue. Ndio maana tumeandika vitabu. Kama ni mara ya kwanza kusikia, tuna kitabu kinaitwa Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki ujue. Unakipata kwa kupiga namba ile ile 0715 35 30 76. Na kingine kinachoandaliwa cha mambo 90 ambayo mzungu hataki ujue. Sasa ukiyajua unaishi bila kwenda hospitali. Na hapo tutakuwa hela zako unakula kuku, kununua nguo tu. Sio mnanunua tu madawa tu, rafiki yangu. Asante sana kwa kutusikiliza. Jitambue Afrika iko sawa. Asanteni sana.